Najua ni mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana na John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500. Nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mlima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa